Narudisha studio DJ tuwepe mziki.
Kwangu nina.
Habari picha za kuwasili katika viwanja hivi. Hii ni kuwaonyesha kwamba muda wote anapokelewa na wakuu na kukaribishwa katika jukwaa kuu. Pande Komodo Azan Hassan Msingiri anawasili katika viwanja hivi na amepokelewa na wakuu mbalimbali wa vyombo vya ulinzi na usalama. Wamekwisha wasili katika viwanja hivi katika kilele cha sherehe za siku ya KMKM. Katika kilele cha sherehe za siku ya KMKM, tupo hapa katika viwanja vya Maisara. Anabadilishana mawazo na wakuu wetu wa vyombo vya ulinzi na usalama na kuwakaribisha. Kwa hivyo shughuli inakwenda vizuri. Mara baada ya kuwasili kwa
Afisa mteule daraja la pili Bwana Hamisi Mkulale na bendi drum major ni afisa mteule daraja la pili. Waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, anayewasili uwanjani hivi sasa ni mkuu wa wilaya ya Magharibi B. Asanteni. Karibu sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Magharibi B.
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, mkuu wa wilaya mjini Mheshimiwa Rashid Msalaka Pinja amewasili katika viwanja hivi kujumuika nasi katika maadhimisho ya kilele cha sherehe za siku ya KMKM, KMKM Day. Amewasili katika viwanja hivi na amepokelewa na amekwisha keti kama ambavyo utaratibu umepangwa. Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, upande wangu wa kulia kuna matenti ambayo huduma zinapatikana mule. Pia huduma ya upimaji wa presha, upimaji wa sukari na magonjwa mbalimbali, ushauri na saha, vyote vinapatikana.
Yetu ya leo anawasili uwanjani hivi sasa.
Hey.
Mheshimiwa mgeni rasmi, paredi iliyoandaliwa kwa ajili yako iko tayari kwa ukaguzi.
Hey.
Wale walioweka vyombo katika eneo la gari la kutolea damu wanaombwa kuondoa vyombo vyao kwa sababu gwaride litapita hapo wakati linatoka uwanjani. Walioweka vyombo Vespa, pikipiki katika maeneo ambayo lipo gari la kutolea damu wanaombwa wakaondoe vyombo vyao kwa sababu gwaride litapita hapo wakati linatoka uwanjani. Asanteni. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni wakati gari namba 1 KMKM wanawake wakitoka uwanjani, gari namba 2 KMKM wanaume ambayo ni gari maalum ya SMG nayo itapita mbele yako na kutoa heshima na kutoka uwanjani. Asante.
Rudi, ondoka.
Watatusaidia. Karibuni sana, dawa zipo, ni bure kabisa. Vijana wa muziki wanaingia kwa ajili ya kutumbuiza wimbo maalum. Tupo katika na jopo lako kwa ajili ya burudani hiyo ya music wa KMKM. Karibu sana kijana Hamisi. Instagram, YouTube, kutokana kote, sherehe zote hizo utazikuta huko na dafu mbalimbali ambazo zimefanywa na kikosi cha KMKM. Karibuni sana, karibuni sana viongozi, tunaomba tuende kuchangia damu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hiki ni kitendo cha neutral namba 1 ambapo askari anaonyesha uwezo wa kupambana na adui zaidi ya mmoja kama ilivyoonekana.
Live hapo mambo ya habari picha Facebook, lakini kule YouTube hakuruhusu kwa sababu haijasajiliwa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ni neutral namba 2 ambapo askari ameonyesha uwezo wa kupambana na adui akiwa na silaha ya kienyeji ya shoka kama ilivyoonekana. Mheshimiwa mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ni neutral namba 3 ambapo askari ameonyesha uwezo wa kupambana na adui kuanzia wawili kama ilivyoonekana. Mheshimiwa mgeni rasmi.
Bwana, hao watu hebu achana nao hao. Ndio hatukuweza. Umenikabidhi mimi nini? Wao wamesema mwenyewe, amesema amemkabidhi Zongo. Mtu antia wasiwasi na watu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hiki ni kitendo cha neutral number 4 ambapo askari wameonyesha uwezo wa kupambana na adui na kuonyesha ustahimilivu wakati wa kupambana na adui.
Kama
Mheshimiwa mgeni rasmi, hiki kitendo ni neutral number 5 ambapo kitaonyesha askari wa KMKM wakiwa katika doria la kawaida wanawakamata wahalifu ambao walikusudia kusafirisha magendo ya mafuta kinyume na utaratibu. Wahalifu hao walitaka kujaribu na maaskari ili waweze kuokoa mali zao na waendelee kusafirisha mafuta hayo kwa njia ya magendo. Lakini askari hao waliwakabili, na baada ya bosi wao kupata taarifa kwamba watu wake wamekamatwa, alienda kwa maaskari hao kwa nia ya kutaka kutoa rushwa ya shilingi milioni 10 ili mali yake iweze kuachiwa. Lakini askari hao walikataa rushwa hiyo, na badala yake tajiri naye walimweka katika chini ya ulinzi na kumfikisha katika vituo vya sheria ili sheria nyingine za kiserikali ziweze kuchukuliwa kama ilivyoonekana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kumbukwe tu Mheshimiwa mgeni rasmi, mpaka watu wakisikia kupitia vyombo vya habari ikiwemo habari za mawio kwamba KMKM wamekamata magendo ya mafuta ama magendo ya karafuu, basi inakuwa tayari tumeziacha fedha nyingi kama hizo milioni 10 na kuendelea kwa ajili ya kutekeleza kazi yetu ya msingi ya taifa ya kulinda uchumi wetu, ili mambo mengine ya kijamii yaweze kufanikiwa ikiwemo huduma za afya, maji safi na kadhalika. Kwa tunaomba tu serikali na yenyewe nayo iwe inatuangalia kwa jicho la huruma, tukiwa tunazisamehe hizo milioni 50 na kadhaa, huku nako mambo mengine yawe yanarekebishwa rekebishwa. Mheshimiwa mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, na hapa ndio mwisho wa onyesho la kikundi cha Self Defense. Kikundi hicho kitapita mbele yako hapo na kutoa heshima na kutoka uwanjani. Asante.
Hata hizi ndege zako zinauzi kweli hapo? Hizo ndege zako hizo. Nani? Mimi siarudisha mimi ndege zako wewe hizo.
Kuvuta, Hiyo kamba. Oya oya na wakubwa, oya oya. Oya oya na wadogo, oya oya. Oya oya kina baba, oya oya. Oya oya kina mama, oya oya. Yeah. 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 Iyo mama, tunakwenda yetu kuvuta Richa awe pasha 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 chama moja, pasha chama mbili.
Wa.
Na mawe hapo ndio refa kamba siku zote.
Mwangalieni mwamuzi nini anasema. Tunasalimia timu ya wanawake Bandari, sogee. Timu ya wanawake mamlaka viwanja vya ndege, tusogee. Naona hapa hatupigi tosi hapa, kila mmoja tu anakaa upande wake. Mchezo huu ni dakika moja tu.
Nikisema stand by unakamata magoti au unainama. Nikisema kamata kamba unakamata kamba. Ukisikia filimbi ndio uvute kamba. Sawa sawa. Uwanja wa ndege tupo tayari? Bandari tupo tayari? Stand by. Kamata kamba.
Hii ndio shughuli sasa inataka kuanza. Viwanja vya ndege, punguza kidogo, regeza kidogo, ndio. Dakika moja tu hii. Shughuli imeanza sasa. Twende sasa. Hey! Ngoma bado ipo kati kati. Nakwambia shughuli ipo. Hiyo shughuli hiyo, ngoma ipo katikati. Tuna alama tatu hapo, mheshimiwa mgeni rasmi. Kitambaa chekundu kinatakiwa kiherie huku kulia au kushoto, ndio tutampata mshindi. Na kikikaa katikati, ngoma inakuwa draw. Ngoma hii inaelekea kwa draw hii. Wanavutwa sasa. Wanavutwa sasa. Wamechukua. Da. Safi sana, hongereni. Hawa ndo Bandari bwana. Mazoezi yao wanavuta matishali kule baharini kule, bandarini kule. Wanavuta maboya, wanavuta matishali. Tunaenda kwa mchezo wa pili. Wakishinda mamlaka ya viwanja vya ndege itakuwa ngoma draw, kwa utachezwa mchezo wa tatu.
Tunabadilisha. Hamna sababu.
Mwamuzi anauliza hamna sabu? Substitution imo katika mchezo huu. Wanasema wako vizuri, hakuna alopata jeraha. Kwa ngoma inaendelea.
Kocha tunakusubiri wewe, maana hawa wazungumza na wachezaji wake.
Twende mwamuzi.
Uwanja wa ndege tupo tayari? Bandari tupo tayari? Stand by. Kamata kamba.
Mamlaka vipi tena? Regeza kidogo kamba hiyo. Bado kidogo, bado kidogo. Yeah. Shughuli imeanza. Shughuli imeanza sasa. Shughuli imeanza.
Sasa mamlaka wanakwenda mamlaka, sasa hatukubali. Vipi tena mamlaka? Vipi? Dakika moja tu. Safi sana, safi sana. Safi, safi sana. Mheshimiwa, Bandari wameweza kuvuta mivuto yote miwili. Kwa hiyo ndio washindi wa mchezo wetu huu. Kwa hiyo Bandari wanaingia katika kitabu cha KMKM Day kwa upande wa wanawake. Haya, watu wa itifaki, wachezaji wanaomba maji. Watu wa itifaki, tunaomba maji. Tunaomba maji, mtuletee watu wa itifaki. Watu wa itifaki, lete maji haraka sana. Taua. Lete maji hayo. Lete maji kwanza, bado hayatoshi hayo. Hawa kila mmoja anakunywa lita na nusu baada ya kuvuta. Timu ya KMKM na timu ya Nyuki, jiandae. Shughuli hiyo, shughuli imeanza. Yaani hii hatari, sijai kuona. Haya, hapa leo Mheshimiwa mgeni rasmi ni Simba na Yanga. Hii shughuli ya leo siwezi, maana katika ligi zote za May Day, ligi ya Zanzibar, Nyuki mechi zote alipigwa. Sasa leo anasema leo hakubali. Nyuki hajawahi kumpiga KMKM. Kumbe waliwahi kuwapiga, wanasema du, wamekuja juu wenyewe bwana, nilisahau. Kibanda maiti kweli waliwapiga KMKM. Sasa leo wanasema hapana, kama nyewe mabingwa sisi tunawavua ubingwa leo hapa. Hapa hamna kama mimi, wote miraba 7. Shughuli ipo. Twende mwamuzi. Hatuna muda mwamuzi.
Sikilizane. Nikisema stand by, unainama au unakamata magoti. Nikisema kamata kamba, unakamata kamba. Ukisikia firimbi ndo unavuta kamba. Usivute kamba kama haijapigwa firimbi. Tumeelewana eh? Nyuki, tuko tayari? KMKM, tupo tayari? Stand by! Kamata kamba!
Yaani ngoma si mchezo.
Usivute kamba, usivute kamba kama hujasikia firimbi.
Regeza kidogo Nyuki. Nyuki regeza kidogo Nyuki. Nyuki regeza kidogo. Bado achia kidogo. Nyuki achia kidogo. Nyuki achia kidogo.
Eka kamba chini. Eka kamba chini, tusiwe wabishi. Unajiumiza mwenyewe, unajichosha.
Hapa ndo utajua kwamba kweli Simba na Yanga.
Stand by! Kamata kamba!
Relax, relax kabisa.
Achia kidogo nyuki, legeza. Twende sasa. Twende sasa. Twende sasa. Twende sasa. Twende sasa. Wamechukua nyuki, iko katikati ngoma hiyo. Ipo katikati. Ngoma ipo katikati hiyo. Ngoma iko katikati hiyo. Twende sasa. Wamechukua KM kidogo. Ngoma inuka inuka inuka. Inuka. Yaani si mchezo, mheshimiwa mgeni rasmi. Dakika moja lakini shughuli. Kamati ya ufundi imo, naona KMKM wamekuja na ndoo hapa. Ni kamati ya ufundi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa anajua hii ni kamati ya ufundi. Kuna ndoo hapa hii. KMKM hapo nyuma. Lete maji, lete maji. Watu wa itifaki tunaomba maji kwa timu za Mbungo zote mbili.
Weka chini, mtu anaanguka anataka maji akitoka pale.
Hiyo ndio kuvuta kamba. Wakati timu hii inaingia raundi ya pili, shindano linalofuata ni la kufukuza kuku kwa timu ya wanawake na wanaume wajiandae.
Wape dakika kama moja tu wapumzike kidogo.
Wakati timu hii ya kuvuta kamba inaingia raundi ya pili kwa kumaliza ngwe. Wale wafukuza kuku timu mbili ya wanawake na wanaume wajiandae. Twende kazi.
Sababu vipi hamna?
Haya, vipi? Kuna sabu mnaulizwa, kuna substitution mnafanya? Timu zinasema ziko fiti, hakuna substitution. Kwa hiyo wanaendelea. Hii ni raundi ya pili. Nyuki anafuta makosa yake, kwa nini alianguka? Ili ngoma iwe draw ipigwe raundi ya tatu. Na mimi ndo naomba hivyo sasa, iwe draw ipigwe raundi ya tatu. Japo kwa kamati ya ufundi tumeiona KMKM hapa. Wamenawa mikono. Tabii tuikague ndoo, hamna kivumbasi mu. Du. Hatari.
Naomba tusikilizane, mchezo wetu unaendelea. Nyuki, tupo tayari? KMKM tupo tayari? Stand by! Kamata kamba!
Relax, relax, nyuki relax. Relax nyuki, bado kidogo regeza. Regeza kidogo nyuki. Ngoma hiyo sasa. Ngoma iko kwa nyuki hiyo. Ngoma iko kwa nyuki hiyo. Ngoma iko katikati hiyo. Iko katikati ngoma hiyo. Ipo kwa nyuki kidogo, naiona iko kwa nyuki ngoma hiyo. Mpambano si mchezo. Twende sasa. Ngoma iko center hii. Hii iko center. Vipi tena? KMKM kachukua kidogo. Amechukua KMKM kidogo. KMKM amechukua kidogo. Amechukua kidogo KMKM.
Mbungo oye! KMKM oye!
Hii ndio shughuli.
Hao ni MC Mtani wake hao ni mtani wake.
Hii ni shughuli.
Hatimaye KMKM anaibuka bingwa, anaibuka kidedea.
Tunaomba timu zote zije uwanjani. Kawaida ya tukimaliza lazima tusalimie kama tuliposalimia mwanzo. Ni kawaida ya mchezo wa mbungo, tunasalimiana, tunakumbatiana kwa sababu ni fair play.
Haya. Haya, shindano la kuku mjiandae, mkimbiza kuku mjiandae.
Timu zisogee mbele hapa zote, tunaomba KMKM, tunaomba tupongezane huku, tunaomba tusogee huku, tunaomba wenzetu wa nyuki.
KM Pasha tatu.
Waamuzi vasoni, waamuzi wetu wako hapa, wameingia mitini, wanaogopa kupigwa. Ampigwi leo hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, wamenichomekea waamuzi, wanaomba waje wakusalimie kidogo tu, wakupe mkono. Mheshimiwa mgeni rasmi, waamuzi imepata ruhusa. Hao ni waamuzi wa chama cha kuvuta kamba Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi anacheka kwa sababu anawajua mwenyewe, yeye ndo mlezi. Tuendelee kiongozi. Tumemaliza. Asanteni sana timu za Mbungo, mmeipamba sherehe yetu ya KMKM Day, lakini mwakani tutafanya ligi rasmi ni ya Mbungo. Asanteni sana.
Haya, mbunge oye! Haya, tunashukuru sana.
Firimbi haijapigwa, kuku anafukuzwa.
Huyo kuku bado msimfukuze, msimfukuze mpaka ipigwe firimbi. Mpaka ipigwe firimbi. Mpaka ipigwe firimbi. Fungukeni tu nyie. Ya firimbi fungukeni. Nyie fungukeni tu. Tanua duara hilo, tanua duara. Tanua duara, tanua duara. Tanua duara. Ukikaribia kuku mimi sipigi firimbi. Tanua duara.
Twende, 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 twende. Haya, mshindi njoo hapa. Mshindi wa kuku njoo hapa. Njoo kwangu mshindi wa kuku. Mshindi wa kuku njoo kwangu. Hongera sana. Lakini ukimpika leo. Haya, atajitambulisha kidogo mshindi wetu na ataenda kumsalimia kidogo mgeni rasmi pale. Unaitwa nani?
Aziza Voi Juma.
Huyu ni Aziza Voi Juma. Kwa hiyo utaenda utapata nafasi ya kwenda kumsalimia mgeni rasmi na kuku wako. Nenda mama. Mgeni rasmi na mchezo wetu wa kufukuza kuku kwa leo, Aziza Ismail Juma anaingia katika kumbukumbu ya KMKM Day 2021, anamsalimia mgeni rasmi.
Make.
Huyo kuku Aziza huyo. Asante sana Aziza.
Si ndio?
To know, ask
Wote hivi nataka kuona tulovaa nguo nyeupe, mikono juu, tunashangilia kwa kuzaliwa kwetu KMKM. Nataka kuona mikono juu, wote wote wote, mikono juu. Ndio, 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 ndio.
Wapiganaji shupavu, yeah.
DJ, twende tuone.
Watu wazima on the stage.
Washa moto, washa moto.
Sukuma we, Simba na washa moto. Sukuma we, ambia walale watoto. Basta cheza shuka kayoko sayoko, yani kama na chamba doko moko moko.
Invisible.
Wote. Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi. Twende. Wote, wote, wote hivi.
Hapo voice.
Kwanza uchumi wa bluu, pili kilele chetu KMKM.
Kwanza uchumi wa bluu, pili kilele chetu KMKM.
1964 kuasisiwa jeshi letu la KMKM.
Wote
Makamanda bora wakakamavu shupavu,
wote mkono juu, KMKM, wote mkono juu. Wote, wote hivi, wote hivi.
askari bora wapiganaji shupavu.
Twende. Wote. Wote.
Tumeboresha hospitali mama udini wako shwari, pamoja na huduma za watoto.
Wote.
Hapa Msikiri tunakubali, umetatua shida mbalimbali, zilikuwa nyingi changamoto.
Mikono juu, wote, wote.
Kwenye michezo kuzuia magendo, naipenda inalinda nchi, kazi vitendo, kuchunga uzalendo na kukuza uchumi nchini mwetu.
Wote KMKM. Wote KMKM. Wote. Wote.
Kwanza uchumi wa bluu, pili kilele chetu KMKM. Kwanza uchumi wa bluu, pili kilele chetu KMKM.
Kwenye utendaji, uwekezaji na uchapakazi. Komodo, Komodo, hongera afande Simba, kwa juhudi zako tunatamba, wala pendi yumba yumba za Mungu.
Afande Juma Saleh, mtendaji, Afande Zulea Hamisi wa kamati,
Wa kamandi ya Afande Atibu, afande Afande Fatuma,
Na tunao askari bora na tunao makamanda bora wapiganaji shupavu.
Wote.
KMK,
Naipenda inalinda nchi, kazi vitendo, kuchunga uzalendo na kukuza uchumi nchini mwetu. Kwanza uchumi wa bluu, pili kilele chetu KMKM. Kwanza uchumi wa bluu, pili kilele chetu KMKM.
Wote, cheze wote. Cheze wote, wote.
Pongezi ziende kwa waziri mwenye
Mama. KMKM. Hey.
wote wa vikosi
Ah. KMKM. Wote. Wote. Hey.
Tucheze, tucheze, mama tucheze, tucheze, tucheze.
Sio.
Invisible.
Yeah. KMKM. Chuma blue. Wote Sikiliza kwa makini ujumbe.
Wote. Kwanza uchumi wa blue, pili kilele chetu KMKM. Kwanza uchumi wa blue, pili kilele chetu KMKM.
1964 kuasisiwa kwa jeshi la KMKM.
Na tunao makamanda bora wakakamavu shupavu na tunao askari bora wapiganaji shupavu.
wote,
Tumeboresha hospitali na mama Odinga wako shwari, pamoja na huduma za watoto.
Afande Msingiri tunakubali,
umetatua shida mbalimbali, zilikuwa nyingi changamoto.
Twende kwenye michezo, kuzuia magendo, wote naipenda inalinda nchi, hey, kazi vitendo, tetea zalendo, hey, na kukuza uchumi nchini mwetu. Hey, kwanza uchumi wa bluu, pili kilele chetu KMKM. Kwanza uchumi wa bluu, pili kilele chetu KMKM.
Wenye utendaji, uwekezaji Komodo, Komodo, hongera afande Simba, Juhudi zako tunatamba, wala pendi yumba yumba,
na uchapakazi. Simba. Nidhamu mbele, Afande Juma Saleh mtendaji, Afande Zulea Hamisi wa kamati,
Wa kamati Afande
Wote!
Afande
Wote, wote! Wote!
Makamanda bora, wakamati shupavu, Tunao askari bora wote kwenye michezo KMKM ya magendo KMKM naipenda kutetea zalendo na kutunza uchumi nchini mwetu wote.
Wote!
Kwanza uchumi wa bluu, pili kilele chetu KMKM. Kwanza uchumi wa bluu, pili kilele chetu KMKM. Leo raha, raha, raha. Leo raha, raha, raha. Leo raha, raha, raha. Leo raha. Shukrani za dhati ziende kwa afande kama
Tena afande Komodo. Makofi jamani, makofi. Ya, wanakabidhiwa cheti. Kwani hawa ni washirika wazuri sana, wametusapoti kwa namna moja ama nyingine katika nyanja mbalimbali, katika huduma za maji, biskuti na kadhalika, na bado tuko nao bega kwa bega. Tunashukuru sana kwa ushirika wenu. Madam Salha, karibuni sana. Karibu sana Mr. Recho, meneja masoko. Cheti. Haya, mafunzo au mwakilishi wa mafunzo na pia zimamoto na uokozi, pia zimamoto na uokozi. Mafunzo kwa wapi? Hata kwa niaba wapo. Karibu sana kiongozi kwa ajili ya kupokea.
Tunaomba tuitambulike kwamba KMKM Sports Club pia ndio mabingwa wa ligi kuu ya Zanzibar.
KMKM ndio mabingwa wa ligi kuu Zanzibar mwaka 2020-2021 na
Mheshimiwa Idrisa Twala Mustafa, mkuu wa mkoa mjini.
Wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mliopo, nikianzia Fire, mafunzo, KVZ na mwakilishi wa JKU aliyekuja kumwakilisha mkuu wa JKU, Major General mstaafu mzee wetu Said Shah, wadogo wa SMT na SMZ, wapiganaji wetu, viongozi wakuu.
Kwa sababu bila muungano hatuwezi kuwa salama, na vile vile hatuwezi kumwacha jemadari mkuu Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Then tunafata jukwaa kubwa kwa niaba yani hatuna budi kukushukuru wewe mkuu wa mkoa kama ni mgeni rasmi kwa kuacha yako na kuja hapa, na vile vile jukwaa kubwa na viongozi wote kwa kuja hapa kuja kushiriki katika sherehe hii, na wafuasi wengine wote, maaskari, maensio na wastaafu kabisa. Lakini kitu ambacho kwa niaba ya mkuu wa KMKM ninachokuahidi mgeni rasmi, sherehe hizi tunazifanya kila mwaka ifikapo tarehe 1 mwezi wa 7, lakini tunakuahidi kama huu muda mchache wa Komodoo mkuu wa kikosi kama umepagawa, tunataka utupe muda wa mwaka mmoja na hisi tukubadilisha zaidi kwa mambo mengine yajayo. Sasa baada ya haya machache ndo zungumza kwa kutoa shukurani, sina budi kusema kwamba tunashukuru.